Vizuri, vijana wote nishapeleza huko kwenye kazi. Ipo siku 2 mzigo utakuwa tayari. Siku ya saba vijana nitaruhusu waingie kazini kufanya hiyo kazi. Kila kitu kipo sawa mkuu. Vijana wote wako tayari kwa ajili ya hiyo kazi inayofuata hapa. Haina neno mkuu. Basi sawa, ngoja niambie vijana waingie kazini. Sawa mkuu.
Hapa sasa nirudi na njaa. Mwanamke mwenyewe simuoni. Da. Bana yake siku kichani kanisani kanisani. Sasa ndio mimi niye nitoke nenda kwenye mshemishe zangu nikatafuta huko, kwa sababu mtu mwenyewe hataonekani, sijui kanitoka kaenda wapi. Kuja kumuuliza tu hapa kwamba nilikuwa kanisani, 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 kanisani. Sasa hizo swala la kanisa hili lishakuwa gumu sasa. Maana lishakuwa tatizo yani. Maana mtu unarudi, kila ukirudi unakuta mtu hayupo, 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 yupo kanisani, kanisani, kanisani. Sana semaje sasa? Hii swala la kanisa hili chakuwa kipengele kuanzia leo. Sasa naweka mguu, hamna kwenda kanisani.
Vipi, mbona upo hivyo? Eti mume wangu.
Mbona uko hivyo umepoa?
Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kanisani.
Kanisani muda
Kulikuwa kuna ibada ndefu, ndio maana nimechelewa kutoka.
Kwa kuna haja gani ya kusubiria hiyo ibada mpaka hadi ishe? Hapo swala la kanisani hili nishawahi kuelekeza kabisa. Unajua hata tatizo humu ndani humu.
Naomba unisamehe mume wangu. Swala hilo halitajirudia tena.
Ah, haya.
Naomba unisamehe.
Haya bwana. Swali chakula.
Ah, ndio maana nakupenda mume wangu. Mume wangu, swala la kwenda kanisani mimi nishakuelewa. Kwa hiyo nitajaribu kujirekebisha. Tatizo kanisani kunakuwa kuna mambo mengi, ibada ni ndefu. Kwa hiyo kwenye hilo swala mimi nitajaribu kujirekebisha.
Sasa lako wewe nawe unielewe. Nakwambia kila siku lakini enda kunielewa ndo uongo kabisa, yani sijui kwa nini.
Lakini mume wangu, na mimi kitu kimoja ninachotaka kukuomba, ila naomba unielewe. Kwenye swala la pombe, naomba uachane na pombe kabisa.
Kuna shida mtu lawe.